Kufuatia sakata la Nay wa Mitego kuweza kuitwa na BASATA juu ya sakata la wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Nitasema. Sasa Nay wa Mitego bwana ameweza kushtakiwa na BASATA kwa makosa takribani 4 kwenye wimbo wake huu ambao ameweza kuutoa. Sasa leo hii baada ya kuweza kufika katika ofisi za BASATA waliweza kupewa nakala, na nakala hiyo ilikuwa na maelekezo juu ya tuhuma hizo ambazo ameweza kushtakiwa nazo kupitia wimbo wake huo wa Nitasema. Sasa wakili wa Nay wa Mitego baada ya kuzungumza na waandishi wa habari aliweza kuyataja mashtaka hayo 4 ambayo Nay wa Mitego ameweza kushtakiwa nayo, na ameyataja kiundani zaidi na kuyafafanua, ambayo wanatakiwa watolee majibu ndani ya siku 7 hadi ifikapo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 wawe tayari wamekwisha wasilisha majibu katika Baraza la Sanaa Tanzania ambalo ni BASATA. Sasa hapa nakuachia sauti ya wakili wa Nay wa Mitego, na yeye ameweza kuzungumzia ni mashtaka gani ambayo Nay wa Mitego ameweza kushtakiwa nayo. Huyu hapa, msikilize wakili wa Nay wa Mitego.
Shtaka lake la kwanza ambalo ameshtakiwa nalo hapa ni kwanza kutoa wimbo bila kuwa na kibali cha BASATA, na wanasema kifungu kinyume na kifungu cha 24 cha 25 cha kanuni za BASATA. Lakini pia hilo ndio shtaka la kwanza. Na shtaka la pili anaambiwa kwamba ametoa maneno ambayo ni ya uchochezi. Specifically hapa niseme moja kwa moja ni kipi ambacho anasema uchochezi. Hilo kosa lake la pili, wanasema katika wimbo wake Nitasema, kuna sehemu anasema kwamba baadhi ya mashairi yake yanahamasisha vitendo vya uchochezi dhidi ya serikali kwa madai kwamba serikali inahusika kufanya vitendo vya utekaji na mauaji ya watu. Kwa hiyo anasema kuna mstari huo ambao unasema serikali wanahusika. Okay, sisi tafsiri yetu ni kwamba hamna sehemu ambayo amesema serikali wanahusika, yeye ameimba kama msanii kwa lugha ambayo yeye anaona inafaa. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya BASATA. BASATA wao ndo wanatafsiri hivyo. Kwa hiyo kosa la pili wanasema ametumia maneno kosa la pili maneno ya uchochezi. Lakini kosa la tatu ambalo wanasema ametoa maneno ya upotoshaji, na maneno ya upotoshaji ni kama vile aliposema kwamba kuna miradi ambayo imeanzishwa lakini haiendelei. Si ndio hivyo? Kutokana na maeneo ambapo aliyopo, yeye ndo kasema hivyo. Lakini wenyewe tafsiri yao ni kwamba ni kama vile anakashifu kwamba serikali imeshindwa kutekeleza baadhi ya miradi. Hiyo ni tafsiri ya BASATA. Kwa hiyo hichi ninachokisema ni tafsiri ya BASATA, sio tafsiri ya wimbo wa Nay. Hilo ni kosa la tatu. Lakini kosa la nne wanasema ametoa maneno ambayo yanakashifu mataifa mengine. Nadhani watu ambao wamesikiza wimbo watakubaliana na mimi kwamba kuna line ikasema kwamba mwanangu, yani nasema nafikiri nipo Rwanda au si nipo wapi, mwanangu anasema upo Bongo. Kwa hiyo wao wana tafsiri yao ni kwamba amekashifu mataifa mengine, sijui wataleta mgogoro, sijui nao mataifa mengine. Hizo ndo tafsiri zao wao.